Walioanzisha matuzo wote ni mitindo ya ulimwengu ya kishetani, kuwapa heshima, kuwatunukia. Kwa hiyo na hizi tuzo zilianzishwa na mashetani, zilianzishwa na watu ambao hawana Mungu ndani yao. Na ndio maana uliangalia tuzo moja, mwanamuziki mmoja ambaye alienda katika kupokea tuzo, alipofika kwenda kupokea tuzo, alipotaja jina la Mungu au la Yesu, maiki ilizimwa.
Creative Records, Def Jam, Kalashos, Feel I Love You. At a time like this, we have to critically analyze the power of God and the promises that come with believing in Jesus Christ. One house, please. Hey, who is playing that thing? I'm talking about Jesus. Put it up. Hey, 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 put it up. I don't want any sound. Please, please, please. Please.
All right, all right. Make some noise for Odumodublvck, ladies and gentlemen. And it's time for the one who's hitting up the streams. The numbers are rising.
Kwa nini ilizimwa? Kwa sababu mashindano yoyote yanayobeba tuzo, nyuma yake kuna nguvu ya shetani. Mimi nimepita katika mashindano ya mziki wa Bongo Star Search. Kwa sababu haya yote ni mashindano yanayohusisha masuala ya ulimwengu huu, hayana uhusiano na masuala ya kiroho. Nakumbuka Master J akasema, tafuteni mashindano yenu watu wa gospel. Ukipewa tuzo, shetani anaanza kuingia taratibu kuharibu fikra zako za kumtumikia Mungu katika kweli. Kwa hiyo haya yote unayoyaona ni mambo na mitindo ya shetani na harakati za shetani kuliangusha kanisa, kuwapotosha waimbaji, kuwapotosha waimbaji. Yaani pamoja na waimbaji kuwa wakubwa muda mrefu. Hapa ndipo maana nikwambie shida inayokuwepo. Waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ni wachache walio kiroho, ni wachache ambao wanaweza kuiangalia katiba yao inavyowaongoza. Mitindo yote ya ulimwengu ikitokea kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wanaanzisha. Shida inayokuwepo kwamba waimbaji wengi wa nyimbo za Injili hawana misingi ya neno la Mungu, hawana misingi ya Biblia. Lolote linaloanzishwa kwenye vikundi vya waimbaji, kwenye miemko ya waimbaji, vyama vya waimbaji, likianzishwa lolote lile linaloonyesha kana kwamba linako kwenye waimbaji, lolote likianzishwa wanalipokea tu. Hatuna tuzo sisi katika dunia hii. Tuzo, kupokea tuzo hapa duniani ni upagani uliokamilika.
Tuzo za mziki wa Injili Tanzania, wimbo bora wa sifa wa mziki wa Injili wa mwaka. Wanaowania tuzo hii ni
Sijaletwa duniani nishindane na mtu, nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu.
Kushindania tuzo, kushindana upewe tuzo, kuimba. Na sasa hivi watu wataimba ili wapewe tuzo. Niliona hapa, tunahitaji, tumeanzisha mashindano, tumeanzisha na sisi siku za kuwapa tuzo waimbaji wa nyimbo za Injili. Mtego wa shetani unakuja kana kwamba umevaa kivuli cha kukupongeza, lakini ni kivuli cha kukuua. Shetani anawaua waimbaji wa nyimbo za Injili bila wao kujua. Unajua hata hapa ninaongea kuna mtu anasema, wewe naye umezidi. Sikiliza, ni upagani 100%. Tuzo ni upagani 100%. Ni upagani 100%. Kwa hiyo yoyote ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimekuja kuambia kama ulienda kupokea tuzo, wewe umekubali mpango wa shetani kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Waanzilishi wote wa tuzo, wagawaji wa tuzo, waanzilishi wako kinyume na Mungu.
Mashindano yote yanayohusisha masuala ya tuzo wako kinyume na Mungu. Tuzo ni ushetani. Kwa hiyo unakuta mwimbaji ambaye ni wa kale kabisa, huyu unajua kabisa huenda imani ni muda mrefu, huyu anaelewa Biblia inasema nini, na yeye anasadadia tuzo na akili timamu. Yaani waimbaji wa nyimbo za Injili wengi hawana misingi ya neno la Mungu. Yaani hata Biblia hawajui, hata maandiko mawili hawayajui. Ndio maana nyimbo zao wanaokota okota maneno huko, wanasema hizi ni nyimbo za kiroho. Nyimbo za waimbaji wa nyimbo za Injili ukiziangalia nyingi utapigwa na Mungu. Nyimbo za vijembe vijembe. Kwa nini? Hawana misingi ya neno. Nyimbo zao hazina msingi, zimekaa kama inspiration siku ile. Maana yake Paulo anasema kumebakia tu kupewa tuzo la ushindi. Sasa hivi nyinyi mnapewa tuzo, mmeshinda nini? Kama sio upagani nini? Nyinyi waimbaji. Paulo anasema hapa hajapokea tuzo za dunia hii hapa. Anangojea tuzo, lakini nyinyi mmeanza kupewa tuzo. Si upagani? Paulo ambaye alistahili apewe tuzo hapa duniani, hawakuwepo kipindi hicho kanisa kumpa tuzo. Kwa nini hawakumpa? Kanisa lilikuwepo, si lingempa tuzo? Wazee wa kanisa hawakuwepo, kwa nini hawakumpa tuzo? Ninyi ambao mmefanya kwamba kanisa limejengwa katika imani ya mitume na manabii. Haya, nyinyi mmeyatoa wapi hayo masuala ya tuzo? Na hapo unaweza ukajikuta unaniona kama nina hila kwa sababu ya ufahamu wako umeharibika. Paulo mwenyewe anazungumza sasa, imebakia tu kupewa tuzo la ushindi wa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wale si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutoka kwake. Kumbe tuzo duniani hapa hatupewi sisi wacha Mungu, sisi waimbaji, sisi wainjilisti hatutakiwi kupewa tuzo. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, nichukue nafasi hii kusema Mungu akuinue na Mungu akukumbatie wewe ambaye umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu. Niseme jina la Bwana lipate kubarikiwa sana. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Nichukue nafasi hii kuendelea kusema tumefika mahali pazuri. Wale ambao mmeendelea kushikamana pamoja nami katika hizi zoruba baada ya kusingiziwa kesi za kutosha kwa mashambulizi ya mwovu shetani hapa katikati kwa njia ya hii huduma ambayo naiendesha. Lakini Mungu ni mwaminifu, nimekuja kwenu nikawa nimeomba msaada wa kuwashika mkono wale maroya ambao maroya na wanasheria basi wanaendelea na kusimamia taratibu, mwelekeo tunauona ulipofikia. Nafasi ikiruhusu wakanipa ruksa ya kuweza kuja kwa public sasa, basi tutaweza kujua kila kitu nini kinaendelea. Lakini bila kusita kabisa, bado niendelee kusema wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja nami katika utumishi na unabarikiwa na kubadilishwa kifikra kwa kila fundisho tunalofundisha kwa ajili ya kufungua kifikra, basi nahitaji sana sapoti yako kwa namna moja ama nyingine, kwa maana wewe ndiye unayeniweka hapa. Hatuna pa kukimbilia pengine, sisi ndio tunashikamana. Unaweza ukatumia namba hizo za simu kushikamana nami kwa njia sadaka na mchango wako wa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote utakayoisikia sauti ya Mungu, ninahitaji sana mchango wako ili kuhakikisha hizi zoruba ambazo zinaendelea basi niweze kuzikabili pale ambapo patahitajika nguvu ya kifedha. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaanza kufanya hivyo kupitia namba hizo, lakini unaweza ukanipata kupitia namba hizo za WhatsApp. Hizo namba unaweza kuzipata hizo kwa njia ya WhatsApp kabisa, ukanipata. Hizo namba zote zinazopita hapo ni hizo za Voda pamoja na Airtel, na Mungu atakubariki sana. Funika macho yako basi tupate kuomba mahali ambapo lipo.
Nikushukuru Mungu kwa neema yako ya kipekee kwa kunipa nafasi ya kumega mkate tena na uzima pamoja na watumishi wako hawa. Bariki katika somo hili, ukatufundishe na ukatufanye kuelewa yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sasa basi, katika Wakorinto wa kwanza 9 na ule mstari wa 24, Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa kwanza mstari wa 24, Biblia inasema hivi: Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni nini? Ni mmoja. Pigeni mbio namna hiyo, ili mpate na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji au tuzo iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Paulo anazidi kuzungumza, anatuambia mfano wa watu wa ulimwengu ambao ndo wameanzisha michezo ya ulimwengu, wameanzisha ubunifu wa michezo kadha wa kadha. Kuna wengine wameanzisha michezo ya ngumi, kuna wengine wameanzisha michezo ya mipira. Kuna watu mbalimbali wametengeneza namna ya michezo katika ulimwengu huu, na hatima ya michezo hiyo huwa inafika hatua kuna kuwepo na tuzo. Kila mchezo una tuzo. Uangalia mpira unakuwa na tuzo, kombe, wanapigania kombe ambalo kila mmoja atatakiwa kushiriki katika kulibeba hilo kombe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, na inapofika katika nyakati za kombe kubeba matuzo haya, dunia huwa iko kwenye harakati, watu huwa kwenye harakati, mapambano ya kuhakikisha kwamba ni nani atachukua tuzo. Lakini Paulo anazungumza, ndio huwa wanafanya hivyo, lakini wanapokea tuzo zinazoharibika, tuzo ambazo zinapita, hazidumu, zinakufa, zinapotea, hazina maana, haziishi hizo tuzo. Tunao watu wengi ambao wamechukua tuzo za ulimwengu huu. Wapo wanamuziki wa kiulimwengu wamechukua tuzo za ulimwengu huu. Wapo wanamuziki wa Marekani wamebeba matuzo ya Grammy, matuzo ya heshima, matuzo ya wanamuziki bora, matuzo mbalimbali, wamebeba tuzo. Kwa hiyo hizi ni tuzo ambazo zinatolewa na watu wa ulimwengu, lakini Paulo anaziita ni tuzo zinazoharibika, ni tuzo zisizoweza kudumu, ni tuzo zisizokuwa na maana mbele za Mungu, ni tuzo zisizokuwa na maana katika masuala ya kiroho, ni tuzo ambazo zinatolewa na watu wa ulimwengu walioanzisha masuala ya ulimwengu, michezo ya ulimwengu huu. Sasa katika maandiko matakatifu, je, kuna tuzo ambayo mtu wa Mungu anaweza akashiriki masuala ya tuzo? Je, watu wa Mungu, wachungaji, waimbaji, yani wale wote wanaojihusisha katika masuala ya kiroho, je, wao wanaweza kufanya wakapeana tuzo, wakashindana kwa ajili ya kufanya injili sana ili wapate tuzo? Wachungaji labda kadha wa kadha wahubiri sana ili wapewe tuzo, yaani taasisi fulani ichukue hatua ya kuwapa tuzo. Je, vipi katika maandiko matakatifu? Mimi nataka nikwambie, Paulo anazungumza ya kwamba tuzo anayoipigania yeye katika dunia na watu walio kiroho ni tuzo ya uzima wa milele. Hakuna tuzo nyingine ambayo Paulo anazidi kutuonyesha tunayopaswa kuipigania sisi tulio watumishi wa Mungu zaidi ya tuzo ya milele, tuzo ya uzima. Na tuzo hii inakuja kwa wale ambao wameamua kumtumikia Kristo katika mioyo yao kwa uaminifu, kwa kuipeleka Injili, kwa kujitesa na kujitoa kwa bure, kwa changamoto mbalimbali, kujitoa katika mioyo yao kwa ajili ya kuvuna na kuleta kondoo wa Bwana. Hawakufanya Injili kwa sababu ya pesa, hawakufanya Injili ili wapate mapesa, mamilioni na utajiri. Kwa Paulo anasema tunayo tuzo moja tu tunayoingoja, nayo ni tuzo ya uzima wa milele ambayo itatolewa na Yesu Kristo na Mungu mwenyewe katika uzima wa milele. Hatutahusisha maisha yetu kupokea tuzo za ulimwengu.
Maana tunapojihusisha katika mambo ya ulimwengu, kupokea tuzo za dunia hii kwa kuhusisha masuala ya kiroho, tunaenda kinyume na lile kusudi la Mungu, tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hatupasi kujihusisha kubeba tuzo, kushiriki matuzo ya ulimwengu, matuzo ambayo wanapokea wanamuziki wa kiulimwengu, matuzo mbalimbali katika ulimwengu huu. Tuzo zimeanzishwa na shetani, ni mipango ya ulimwengu, mambo ya ulimwengu hayo. Wanamuziki, wacheza movie, wacheza Hollywood pale walianzisha matuzo kwa ajili ya kuwaheshimisha, kuwapa heshima, utukufu. Maana heshima, tuzo ni utukufu, tuzo ni heshima, ni heshima, ni heshima. Kwa hiyo sasa watu wa ulimwengu, watu ambao wako kule Hollywood ambapo ni majosusi, ndani yao walianzisha mitindo ya kutengeneza mifumo hiyo huko, kuanzisha matuzo huko kwa ajili ya kuwapa tuzo wacheza movie pale Hollywood. Lakini pia tunaona hata wanamuziki na wote hao, na ndio maana niliona klipu moja, walioanzisha matuzo wote ni mitindo ya ulimwengu ya kishetani, kuwapa heshima, kuwatunukia. Kwa hiyo na hizi tuzo zilianzishwa na mashetani, zilianzishwa na watu ambao hawana Mungu ndani yao. Na ndio maana uliangalia tuzo moja, mwanamuziki mmoja ambaye alienda katika kupokea tuzo, alipofika kwenda kupokea tuzo, alipotaja jina la Mungu au la Yesu, maiki ilizimwa.
Creative Records, Def Jam, Kalashos, Feel I Love You. At a time like this, we have to critically analyze the power of God and the promises that come with believing in Jesus Christ. One house, please. Hey, who is playing that thing? I'm talking about Jesus. Put it up. Hey, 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 put it up. I don't want any sound. Please, please, please. Please, who be...
All right, all right. Make some noise for Odumodu Black, ladies and gentlemen. And it's time for the one who's hitting up the streams. The numbers are rising. It's time for the Digital Artist of the Year. And to present the award, let's welcome on stage the Mbadiwe Twins. OD, you have 30 seconds.
Against all odds, I have pushed against so many barriers like this. Couple years back, there were so many feelings we could not express through our music. The world will clamp us down mercilessly. Small talk from far and wide, most especially the you can't be this, or you can't speak like this, or you can't do this, you can't release music in this way. Today, me standing here is a proof that all those things are fallacy. And it could only have been possible through my Lord and Savior Jesus Christ, who has stood for me through thick and thin, the most powerful guy. Tonight, God has shown that God reigns. Tonight, He has shown that nobody is above the law of the machine.
Kwa nini ilizimwa? Kwa sababu mashindano yoyote yanayobeba tuzo, nyuma yake kuna nguvu ya shetani. Mimi nimepita katika mashindano ya mziki wa Bongo Star Search, lakini kwa sehemu kubwa tuliona jinsi ambavyo majaji walipoona juzi kati hapa Wanaona wanamziki wa gospel wanaimba gospel. Sasa mle ndani kuna watu wakawa wanaimba nyimbo za ndani za kiroho zaidi, kwa sababu haya yote ni mashindano yanayohusisha masuala ya ulimwengu huu, hayana uhusiano na masuala ya kiroho. Nakumbuka Master J akasema, tafuteni mashindano yenu watu wa gospel, hatuhitaji gospel, hakuna uhusiano, kwa sababu hili ni shindano la ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana unakuja kuelewa nyuma ya mashindano yanayolenga kutoa tuzo, nyuma yake kuna mambo yasiyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hata wale ambao wanamziki wa kidunia, kuna magrame, sijui tuzo ya heshima ya akina Diamond, akina Jay-Z, miongoni mwa wanamziki pale katika nchi ya Marekani walienda kupokea tuzo. Alipotaja jina la Yesu, kwa nini maiki ilizimwa? Kwa sababu mifumo hiyo inahusisha kutukuzwa Mungu wa ulimwengu huu. Anayeweza kutukuzwa katika hayo ugawaji wa tuzo na waanzilishi wa tuzo ni watu ambao wako kinyume na mpango wa Mungu, ndio walioanzisha hivyo vitu. Vilikusudiwa katika mifumo ya kishetani, mifumo ya kuwafanya watu ambao wako huko wawe na heshima katika dunia hii, wajikite zaidi, wawe in deep, kuwekeza akili zao kuhakikisha kwamba wanatafuta hizo tuzo. Na tuzo hizi hazitolewi hivi hivi, na siku hizi zimekuwa na filigisu nyingi. Unafanya vyote, unapambana, maana yake unafanya kitu kinyume, yani nje na uwezo wako, ili upate tuzo. Kuna watu wamefanya mambo mabaya ili wapate tuzo katika ulimwengu huu. Tunaona wanamuziki wengi wanalalamika, wanafanyiwa hiki, wanafanyiwa hiki, wanafanyiwa hiki. Sasa inabidi kufanya ajenda ili kusudi tu upate nini? Upate tuzo. Sasa swala la mtu wa Mungu kupokea tuzo duniani hapa sio swala sahihi kiroho. Tumeona hapa Tanzania kumeibuka mpango wa shetani baada ya kuona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika kijana ambaye anaitwa Ommy Dimpoz, ambaye aliweza kutazama upande fulani ili atengeneze mifumo ya pesa. Akaamua kuwa na kauli mbiu ya kutengenezea tuzo comedian vichekesho. Walikuwa hawana tuzo. Sasa wakaanzisha tuzo hapa Tanzania, na watu wengi wameweza kutazama na kufuatilia, viongozi wa serikali, hata Mama Samia ameunga mkono tuzo hizi, na alikuwepo katika uanzilishi wa ugawaji wa tuzo katika sanaa ya uchekeshaji. Sasa wakati tuzo zinaelekea kuisha na watu wakafurahia kwa tuzo za uchekeshaji, tumeona mkumbo huu, msisimko, tumeona miemko, watu wa kiroho wameibuka, na akatokea mtu mmoja kutoka huko ambaye na yeye amesema sasa tunarejea kutengeneza tuzo za waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Tuwagawie tuzo waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Tufanye na sisi tuanze kuwapa tuzo. Nilishangaa na nikabutwa kwamba hawa watu wanafanya mambo kwa kuzingatia maelekezo ya Biblia au wanafanya mambo kutokana na miemko ya dunia, kutokana na watu wa dunia wamefanya nini, wandicho wanachokifanya. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kanisa sasa hivi linafanya mambo pasipo kuangalia waasisi wa imani hii walifanya nini, pasipo kuangalia Biblia na waongozaji na waliotuletea wanasema nini juu ya tuzo. Tuzo ina maana gani katika watu wa kiroho? Tuzo ina maana gani kwa mtumishi wa Mungu? Tuzo ina maana gani kwa waimbaji? Nimeshangaa sana Wimbi kubwa la watu wa kiroho, waimbaji wa nyimbo za Injili, wanaojiita waimbaji wa nyimbo za Injili, wamekubali kushiriki mashindano ya ugawaji wa kupewa tuzo, wakati katiba yao inawazuia kwenda kufanya mashindano ili kupokea tuzo za ulimwengu huu. Tuzo zao ni tuzo ambazo tunazingoja kwa miaka mingi. Wazee wetu wamekufa hawajapewa tuzo. Wakina Ayubu, wakina Danieli wanaingoja. Mitume wote wamefanya kazi kubwa. Hakuna mitume duniani hapa ambao wamefanya kazi kama mitume ambao Yesu aliwachagua. Mitume hao walifanya kazi kubwa, lakini hapakuwepo na ugawaji wa tuzo, maana walijua awezaye kutoa tuzo kwenye maisha yao ni Yesu pekee aliyeahidi anaenda kutuandalia makao, ndiyo atakayetukuja kutupatia tuzo. Lakini hatuna tuzo sisi watu wa kimungu, watu wa nyimbo za Injili, hatupewi tuzo. Tunayo tuzo tunayoingoja, ambayo tuzo hiyo tunafanya mambo yote kwa imani na tunafanya mambo yote bila kutarajia mtu atakayetupongeza, kwa sababu tuzo ni kama unapongezwa, unapewa heshima kabla yule ambaye tuliyemtumikia kuja kutupa heshima. Tuzo inachukua nafasi ya yule Mungu wa mbinguni ambaye ameahidi atakuja kutupa tuzo. Maana taji ndiyo hilo, tuzo ndiyo taji. Biblia anasema katika Ufunuo 22:12, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Kumlipa kila mtu, kumpa tuzo. Ukisoma katika swala cha kisasa inazungumza nakuja na tuzo, nakuja na tuzo kuwalipa waimbaji, nakuja na tuzo kuwapa wachungaji, nakuja na tuzo kuwapa mitume, nakuja na tuzo kuwapa manabii. Tuzo yetu haijafika. Mgawaji wa tuzo za kiimani za waimbaji, za wachungaji hajafika bado, na masaa hajafika. Tunapaswa kuelewa kwamba tuzo tunazoweza kupewa hapa ni mifumo ya kishetani, na tunachukua nafasi ambayo tulitakiwa tuichukue kwa ajili ya usiku wa uzima wa milele tutakayopokea katika siku hiyo. Yote tunayofanya hapa, tupongezwe tusipongezwe. Ukiona kuna watu wanatafuta na wao kupewa heshima, eti mtu ametunukiwa tuzo ya nyimbo ya heshima, tuzo ya heshima ya uimbaji bora, muimbaji bora wa Injili. Hizi zinaleta commanding na kuleta taswira ya kumfanya huyu mwimbaji achukue utukufu, ya kumfanya huyu mwimbaji aone nafasi anayoifanya ni ya maana, aone nafasi hii aanze kujiinua. Ukipewa tuzo, shetani anaanza kuingia taratibu kuharibu fikra zako za kumtumikia Mungu katika kweli. Kwa hiyo haya yote unayoyaona ni mambo na mitindo ya shetani na harakati za shetani kuliangusha kanisa, kuwapotosha waimbaji, kuwapotosha waimbaji. Yaani pamoja na waimbaji kuwa wakubwa muda mrefu. Hapa ndipo maana nikwambie shida inayokuwepo. Waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ni wachache walio kiroho, ni wachache ambao wanaweza kuiangalia katiba yao inavyowaongoza. Mitindo yote ya ulimwengu ikitokea kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wanaanzisha. Shida inayokuwepo kwamba waimbaji wengi wa nyimbo za Injili hawana misingi ya neno la Mungu, hawana misingi ya Biblia. Lolote linaloanzishwa kwenye vikundi vya waimbaji, kwenye miemko ya waimbaji, vyama vya waimbaji, likianzishwa lolote lile linaloonyesha kana kwamba linako kwenye waimbaji, lolote likianzishwa wanalipokea tu. Kwa hiyo hawana utofauti. Wao wanasubiria tuzo, Waacheni watu wa ulimwengu, wakina Diamond, wakina Modifos, wakina nani, wakina Kigimane, wakina wote hao, wakina Harmonize, wakina Alikiba, wapiganie tuzo za ulimwengu hao. Wameshapigania za kwao, maisha yao wameyaweka ni hapa hapa duniani. Sisi lazima tujue, sisi tuzo zetu tunazitazamia ni uzima wa milele. Hatuna haja ya kuingia tena eti nipigieni kula niende kwenye tuzo. Una akili timamu mwimbaji kweli? Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unaweka bango kabisa kwenye status zako ya kwamba ninaomba mnipigie kula. Una akili timamu za kiroho? Unaweka bango kabisa, unaweka tangazo, nipigieni kula nipate kushinda tuzo. Una akili timamu wewe uliyeokoka, wewe mwimbaji, wewe una akili. Nasema na waimbaji walioenda kushiriki mashindano ya kuchukua tuzo, muna akili timamu kweli za kiroho ama zimepungua? Nasema na waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, hivi kweli nyinyi mna misingi ya neno la Mungu? Mnafuata katiba ya neno la Mungu? Biblia inasema nini juu ya tuzo zetu sisi, juu ya taji, tuzo? Waanzilishi wa tuzo ni watu wa ulimwengu, wa pagani, na waanzilishi wote ni mashetani. Wote ambao wanaenda kupokea tuzo. Huwezi ukataja hata neno Mungu wakati unapokea. Uwaone wakina Diamond ukifika pale, yani usiongelee swala la Mungu, usiongelee swala la Yesu. Kwa hiyo mashindano yote yanayolenga kupewa tuzo ni mashindano yanayomtukuza shetani. Ajabu ni kwamba, angalia, ni waimbaji wakubwa wameingizwa kwenye hizo tuzo, na wao wakakubali, mnipigie kula, tunakupigia kampeni ili upate kula ushinde. Mimi nizungumze kitu. Hawa wachungaji, nilimuona mchungaji mmoja yuko hapo, Alice Kapige. Mimi nataka nikuambie, niliona kama na kwamba naye anajihusisha kwenye tuzo na ni mchungaji huyu. Haya ni mambo unalipotosha kanisa. Tuzo, hatuna tuzo sisi katika dunia hii. Tuzo, kupokea tuzo hapa duniani ni upagani uliokamilika. Kushindania tuzo, kushindana upewe tuzo, kuimba. Na sasa hivi watu wataimba ili wapewe tuzo. Niliona hapa, tunahitaji, tumeanzisha mashindano, tumeanzisha na sisi siku za kuwapa tuzo waimbaji wa nyimbo za Injili. Mtego wa shetani unakuja kana kwamba umevaa kivuli cha kukupongeza, lakini ni kivuli cha kukuua. Shetani anawaua waimbaji wa nyimbo za Injili bila wao kujua. Unajua, hata hapa ninaongea kuna mtu anasema, wewe naye umezidi. Sikiliza,
Sasa vipi ameondoka?
ni upagani 100%.
Ah, jamaa
Tuzo ni upagani 100%.
hiki kitu kinadhalilisha sana.
Ni upagani 100%. Kwa hiyo yoyote ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimekuja kuambia, kama ulienda kupokea tuzo, wewe umekubali mpango wa shetani kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Waanzilishi wote wa tuzo, wagawaji wa tuzo, waanzilishi wako kinyume na Mungu. Mashindano yote yanayohusisha masuala ya tuzo wako kinyume na Mungu. Tuzo. Tuzo. Kwa hiyo tuzo ni ushetani. Tuzo ni ushetani. Kwa hiyo watu wa Mungu, popote pale mnaponisikia, watu wa Mungu, usijiingize kwenye mitindo ya ulimwengu. Shetani yuko kazini, analiweka hata huku kwenye imani huku. Kila kitu nyinyi waimbaji, wachungaji, mnabebelea na mnalipa nafasi, mnalipa nafasi, mnalipa nafasi. Kazi ya shetani inafanya kazi vizuri kwenye nyakati hizi. Na kadiri ninavyoongea hapa watu wanasema na wewe naye, na wewe naye, na wewe naye. Soma Biblia, tunaongozwa na neno Biblia. Hatuko kuanza ili hapa kuweka tuzo, nipeni tuzo, nimpongeze Martha Mwaipaja ambaye ameachana na hayo matuzo mapema. Hongera zake sana. Martha Mwaipaja, hongera na kupongeza.
kukataa kuingia kwenye hizi tuzo. Na waimbaji wengine ambao sijawaona wamejitoa kwenye tuzo, ninawapongeza sana. Unakuta mwimbaji ambaye ni wa kale kabisa, huyu unajua kabisa huenda imani ni muda mrefu, huyu anaelewa Biblia inasema nini, na yeye anasadadia tuzo na akili timamu. Yaani waimbaji wa nyimbo za Injili wengi hawana misingi ya neno la Mungu. Yaani hata Biblia hawajui, hata maandiko mawili hawayajui. Ndio maana nyimbo zao wanaokota okota maneno huko, wanasema hizi ni nyimbo za kiroho. Nyimbo za waimbaji wa nyimbo za Injili ukiziangalia nyingi, utapigwa na Mungu. Nyimbo za vijembe vijembe. Kwa nini? Hawana misingi ya neno. Nyimbo zao hazina msingi, zimekaa kama inspiration. Watu wa Mungu, ninaongea na waimbaji na wachungaji. Kanisa tulipofika lazima turejee katika neno. Kila kitu lazima tuulize Biblia. Biblia ndiyo inahitaji kuwa na majibu sahihi. Nichukue nafasi hii kusema Mungu awafungue waimbaji na watumishi. Sisi tunayo tuzo tunayoingoja ya muda mrefu, Paulo anazungumza. Lakini katika neno la Mungu, usomea hapa tena ili upate kuelewa. Nimekusomea hapo, naomba nikusomea andiko la mwisho ili upate kuelewa Paulo anasema nini. Katika Timotheo wa kwanza, katika Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili 4, Biblia inasema hivi: na sasa imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile. Maana yake Paulo anasema kumebakia tu kupewa tuzo la ushindi. Sasa hivi nyinyi mnapewa tuzo, mmeshinda nini? Kama sio upagani nini? Nyinyi waimbaji. Paulo anasema hapa hajapokea tuzo za dunia hii hapa. Anangojea tuzo, lakini nyinyi mmeanza kupewa tuzo. Si upagani? Paulo ambaye alistahili apewe tuzo hapa duniani, hawakuwepo kipindi hicho kanisa kumpa tuzo. Kwa nini hawakumpa? Kanisa lilikuwepo, silingempa tuzo? Wazee wa kanisa hawakuwepo, kwa nini hawakumpa tuzo? Ninyi ambao mmefanya kwamba kanisa limejengwa katika imani ya mitume na manabii. Haya, nyinyi mmeyatoa wapi hayo masuala ya tuzo? Na hapo unaweza ukajikuta unaniona kama nina hila kwa sababu ya ufahamu wako umeharibika. Paulo mwenyewe anazungumza sasa, imebakia tu kupewa tuzo la ushindi kwa maisha ya uadilifu, tuzo ambalo Bwana hakimu wa haki atanipa mimi siku ile, na wale, si mimi tu, ila na wale wote wanaotazamia kwa upendo kutoka kwake. Kumbe tuzo duniani hapa hatupewi sisi wacha Mungu, sisi waimbaji, sisi wainjilisti, hatutakiwi kupewa tuzo. Yaani hatuiweke kwenye lugha gani uanze kuiunganisha, sijui tuzo hizi kwa ajili ya nini tu, sijui kutia moyo. Kibibilia haipo. Hiyo ni ya kwako. Masuala ya kiroho usiongeze wala usipunguze. Sasa wewe ukisema tu ni kwa sababu tumeamua tu kufanya, ni kama jinsi RC walivyoamua kubatiza ubatizo wa watoto. Na unawauliza ubatizo wa watoto ulianzishwa wapi? RC. Haya, ni kama hivyo hivyo RC hao wanakuambia ubatizo wa maji machache, wa kunyunyizwa maji. Sio ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji. Ndicho kinachofanyika kwa RC. Kunyunyizwa maji, umebatizwa. Unawauliza swali nini, wanakwambia waliamua kuongeza, kuboresha. Nawaambia huo ni upagani. Hakuna kwenye Biblia. Yesu alibatizwa kwenye jagi, hakubatizwa kwenye jagi. Wewe umetoa wapi?
Hawawezi kukupa majibu, maanake walijiongeza kwa ajili ya kukubaliana na ajenda za shetani. Ni upagani huo. Ni kama hivyo hivyo unawaambia ubatizo wa majivu, kuchora majivu hapa, siku ya majivu ni nini? Iko wapi kwenye Biblia? Unakuta hakuna. Unawaambia mmetoa wapi? Wamesema wameboresha, wameongeza. Ni upagani, ni Biblia. Hakuna kilicho kwenye Biblia. Biblia ndiyo katiba. Haya, unawauliza.
Kwa hiyo naomba tupitie
Kuna vitu vingi ambavyo lazima uweze kuelewa. Kama mitume hawakuvianzisha, hutakiwi kuanzisha wewe.
Katika
Ni laana na ni makosa na ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, simama katika neno la Mungu, simama katika kweli. Usipende kufikia hatua ukajikuta unajikuta unaingia kwenye changamoto za watu ambao watajikuta wanakupeleka katika anguko bila kujua.
Sasa watu
Tuzo, mtu wa Mungu, tuzo haziwezi kuwa kwa watu wa Mungu.
watu wanajiongea
Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.